Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kilifi.
Hatimaye mwanahabari Rita Tinina alizikwa hii leo nyumbani kwao katika kaunti ya Narok. Jamii ya wanahabari iliungana na ndugu jamaa pamoja na marafiki wa Rita kwenye mazishi yake, wakimtaja kuwa mwanahabari aliyekuwa na sifa za aina yake, yaani mnyenyekevu, mpole na aliyefanya kazi yake kwa kiwango kikubwa kitaaluma bila majivuno yoyote. Mwanahabari Grace Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Simanzi ilitanda Olokirikarai, kaunti ya Narok, kwenye boma la marehemu Dominic Yipan, huku jamii ya wanahabari ikiungana na ndugu, jamaa na marafiki kumpa mkono wa buriani mwanahabari shupavu Rita Yipan Tinina.
You knew the latest trending music and dancing styles. You'll bring us some cassettes of the most recent music and made our Saturday nights, famously known as Boogie, so unforgettable.
Maisha yetu ni kama jua tu, vile ambavyo inachomoza asubuhi na kutua. Ni ile tu hatujui jua yetu itatua wakati gani.
Time will come when the burden will be a bit lighter, but for now.
Mapema Jumatano, mwili wa Tinina uliondolewa kwenye hifadhi ya maiti ya Umash katika kaunti ya Nakuru na kuelekea Narok, mahala ambapo alipumzishwa. Baada ya safari yake ya mwisho duniani, mwili wake ulisafirishwa kwa gari aina ya Range Rover kufuatia ombi la marafiki wake wa dhati waliosema walikuwa na ziara ya kujivinjari mwezi wa Aprili na azma yao ilikuwa kutumia gari aina ya Range Rover. Gari hilo jeusi lilikuwa limepambwa na maua yenye rangi mchanganyiko ya nyekundu, nyeupe, kijani kibichi na zambarau. Kwenye jeneza lake kulikuwa na maua aina ya rose mekundu na lilikuwa limefunikwa kwa kitambaa cheupe, labda ishara ya malaika. Waliofanya kazi naye walimtaja Tinina kama mwanahabari mnyenyekevu aliyependa sana kazi yake na kuifanya kwa hali ya juu kitaaluma bila majivuno wala kulalamika.
She was at Standard Group for more than 10 years. She was a colleague. She was a good person.
Najua wakati mwingine inafika mahali tunataka kuuliza Mungu kwa nini? Mbona akamchukua Rita? Mbona akamchukua Rita kutoka kwetu? Lakini tunasema kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Ni ile tu tutamuombea Mungu ailaze roho yake mahala pema, tuseme kwamba tumwachilie.
We all have very nice things to say about Rita. And not because we will make up anything, but because we are reciting this as facts as they happened.
Tulimpenda sana na sio tu mfanyikazi wa hivi hivi.
Wanasiasa waliohudhuria mazishi haya waliowaomba wanahabari wachanga kumuiga Tinina.
To my colleagues and media fraternity, I say poleni sana.
Ni kitu ambaye inahuzunisha sana. Ni kitu saa zingine napata uulize Mungu, mbona, why? Mbona uli decide kuchukua Rita? Rita msichana wetu mmoja ambaye aliweka village yetu ya Olokirikarai kwenye map ya dunia.
She's the most humble reporter I've worked with.
Akiwa kwenye umri wa miaka 46, Tinina amemwacha mtoto mmoja na atakumbukwa pakubwa kwa kazi njema aliyoifanya katika tasnia ya wanahabari. Alifariki siku ya Jumapili, Machi 17 mwaka wa 2024 na mwili wake kupatikana nyumbani kwake mtaa wa Kileleshwa, Nairobi. Upasuaji wa maiti yake ukibaini kuwa alifariki kutokana na homa kali ya mapafu. Mola ailaze roho yake palipo na wema. Grace Ng'ang'a, KTN News.
Mkuki kwa nguruwe, kwa mwanadamu u mchungu. Mkuki ukimchoma nguruwe huonekana ni sawa kabisa, bali unapomchoma mwanadamu, yeye huona ule mkuki una uchungu tele.
Methali hii hutufunza tusiwe na tabia ya kufurahia matatizo yanayowapata wenzetu, lakini tukawa na huzuni yanapotupata sisi.